Tayari? Ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Nipo mbele yenu kuwasilisha uamuzi wa kamati ya maadili ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar iliyokaa leo tarehe 15 Oktoba 2020 kusikiliza lalamiko la ndugu Ameir Hassan Ameir, mgombea wa Demokrasia Makini, akimlalamikia Seif Sharif Hamad, mgombea wa ACT Wazalendo. Uamuzi wa kamati ulikuwa ni kama hivi ifuatavyo. Kamati ya maadili ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar katika kikao chake cha tarehe 15 Oktoba 2020 ilisikiliza lalamiko la mgombea wa urais wa Chama cha Demokrasia Makini Ameir Hassan Ameir dhidi ya mgombea wa chama cha ACT Wazalendo Seif Sharif Hamad kwa kudai kuwa mgombea wa ACT Wazalendo katika mkutano wake wa tarehe 13 Oktoba 2020 katika viwanja vya Jadida Wete Pemba alitoa kauli ya kuhamasisha wanachama wake kwenda katika vituo vya kupigia kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 10 2020 kinyume na kifungu cha 82 kifungu kidogo cha pili A na B cha sheria ya uchaguzi ambacho kimewataja watu maalumu wanaoruhusiwa kupiga kura, wanaoruhusiwa katika upigaji wa kura mapema ambao ni watendaji wa uchaguzi na wapiga kura wanaohusika na ulinzi na usalama siku ya uchaguzi. Kamati ya maadili baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili juu ya malalamiko hayo imekubaliana kwa pamoja kuwa mlalamikiwa katika shauri hilo Seif Sharif Hamad amefanya kosa la kimaadili kwa kutoa kauli ya kuwashawishi wafuasi wake wote kwenda katika vituo vya kupigia kura tarehe 27 Oktoba 2020 kwa ajili ya kupiga kura, kitendo ambacho ni kinyume na ni uvunjifu wa kanuni za maadili ya uchaguzi 20. Kanuni ambazo mgombea amezisaini kuwa ataziheshimu na kuzifuata katika kampeni zake. Kamati baada ya kuthibitisha kwa pamoja kosa la uvunjifu wa maadili imeamua kuwa adhabu ifuatayo chini ya kifungu cha imeamua kutoa adhabu ifuatayo chini ya kifungu cha 23D cha kanuni za maadili ya uchaguzi 2020. Adhabu hiyo: mgombea wa ACT Wazalendo Seif Sharif Hamad anasimamishwa kufanya mikutano ya kampeni kwa muda wa siku 5 kuanzia leo, ambazo ni kuanzia samahani, anasimamishwa kufanya mkutano kwa muda wa siku 5 ambazo ni kuanzia tarehe 16 hadi 20 Oktoba 2020. Kwa uamuzi huo, mikutano ya mgombea wa urais wa ACT Wazalendo kwa tarehe zilizotajwa ambazo ni tarehe 16, 17, 18, 19 na 20 Oktoba 2020 imefutwa katika ratiba ya kitaifa ya kampeni. Haki ya kukata rufaa imetolewa kwa mgombea ikiwa hakuridhika na uamuzi hii wa kamati kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Indhari nitoe hapa kwamba uamuzi huu umetolewa bila ya kuwashirikisha wanakamati ambao walikuwa na interest. Nikisema wanakamati ambao walikuwa na interest, nakusudia kwamba wanakamati ambao kwanza walikuwa wana uhusiano na chama cha mlalamikiwa na mlalamikaji, hao walitolewa, hawakushiriki katika uamuzi huu. Lakini na wanachama ambao wanagombea urais wa Zanzibar, kwa vile ni mgombea mwenzao, kwa pamoja kwao nao walitolewa katika kufanya uamuzi huu. Asante sana. Jina langu naitwa Hamisi Isa Hamisi, katibu wa kamati ya maadili ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar.
Samahani. Nitaka kidogo kufafanuza hapo uliposema maamuzi haya ya kushirikisha, sikufahamu kidogo. Nitaka kufafanuza kawaida inakuwa vipi na kwa nini imefanyika
Uamuzi kamati hii ina wajumbe 23. Wajumbe wawili leo hawakuja, kabakia wajumbe 21, lakini wajumbe watatu katika ile kamati ni wagombea wa urais, kwa hiyo wao hawakushiriki katika maamuzi haya. Lakini wajumbe wawili, mjumbe mmoja ni mgombea, lakini mgombea wa urais, lakini yeye mjumbe wa kamati, alafu ndio ile lalamiko. Kwa hiyo yeye alikuwa hakuhusika katika kutoa uamuzi huu. Lakini na mgombea mmoja ambaye, yani mwanakamati mmoja ambaye anahusika na kesi hii ambayo ni mgombea wa nini Mwanakamati kutoka ACT Wazalendo ilibidi atoke kwa sababu ana interest katika uamuzi.
hiyo kesi.
Ni hilo.
Na pengine kwa faida ya wananchi ungeweza kutuambia hiyo mikutano ambayo ilikuwa ifanyike ambayo kwenye ratiba, mwananchi mwingine pengine hana ratiba, hana nini, labda ni ipi na ipi?
Asante sana. Asante kwa hapa sina ratiba, lakini mikutano ya tarehe 16 CUF hawana mkutano, lakini tarehe 17, 18, 19 na 20 wana mikutano katika maeneo mbalimbali ya Unguja. Kwa hiyo mikutano hiyo imefutwa katika ratiba ya kampeni. Hapa ratiba sinayo.
Na endapo atakata rufaa kwenye tume ya uchaguzi yenyewe, na how long it takes, anategemea yeye atakapata rufaa.
Yeye mwenyewe atakavyochangamka kukata rufaa. Lakini maamuzi ya kamati yanakuwa ni hayo mpaka pale ambapo yatapinduliwa na tume ya uchaguzi.
Na muda wa rufaa muda gani?
Haukuwekwa muda wa rufaa. Hakukuwekwa limitation, haukuwekwa muda. Kwa hiyo time yote atakapoona kwamba akate rufaa anaweza kukata.
Kuna kauli ilitolewa na kwenye mkutano jana kwamba endapo mtamfungia, mnataka wafuasi wa chama chake kwenda kupiga kura tarehe 27. Labda hili unalizungumzia vipi?
Kosa hili tumesema kwamba kauli ambayo iliwasilishwa katika kamati ndio kauli ambayo imepelekea kufungiwa kwa hiyo mikutano. Kwa hiyo sasa hizi mikutano hiyo haipo na atafanya ile mikutano kuanzia tarehe 21 mpaka mwisho.